Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania Profesa Charles Kihampa ametoa rai kwa umma wa Watanzania hasa wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu nje nchi kutumia mawakala waliosajiliwa na tume hiyo, kwani hao ndio mawakala halali. Hayo ameyasema wakati akimkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel kutoa neno la shukrani kwa niaba ya washiriki katika hafla ya kufunga maonesho ya 15 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam Agosti 31 na kuhitimishwa Septemba 5.
Niwapongeze sana kwa kutimiza vigezo na kuweza kusajiliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Niwasemee kwamba tunao mawakala 14 ambao wanatambulika kisheria, na wale wote ambao wanataka kwenda kusoma nje ya nchi, ingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, utawaona mawakala wote 14 ambao wanatambulika kisheria. Usiende kwa ambaye hayuko pale, huyo atakuwa ni kanjanja. Mawakala halali ni wale utakaoona kwenye tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, na ndio maana tuna ujasiri wa kumkaribisha Global ili naye aweze kusema lolote.
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link alishukuru Tume ya Vyuo Vikuu kwa kutoa usajili na miongozo kwa mawakala wa vyuo vikuu nje nchi, jambo ambalo litaongeza ufanisi katika shughuli zao.
Sisi kama mawakala vyuo vikuu tunawashukuru pia kwa Tume ya Vyuo Vikuu, mwaka huu mmeanza kutusajili na sasa mmetupa amani ya kufanya kazi. Mimi niwatakie kila laheri, niwaombee Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia hekima katika uongozaji wa Tume ya Vyuo Vikuu, hasa kwa mwenyekiti ambaye ni mgeni rasmi, lakini pia nyinyi kama waoneshaji, mimi niwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu awajalie, na basi mwakani katika maonesho ya 16 tusisite kuconfirm mapema, lakini tusisite kuja kwa maana ya kujitofautisha. Tuje tucompete, tudahili, tuwasaidie Watanzania waweze kufikia malengo yao katika elimu ya juu na kusaidia uchumi wa taifa kuendelea kuongezeka. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.